Kuwasaidia akina mama wa Korogwe, na wakitoka hapo wana zawadi zao nyingi nyingi. Na niseme tu akina mama wa Korogwe, tunafanya haya yote kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi kwake Mheshimiwa Rais. Sasa imesemwa sana kwamba leo kuna matukio makubwa mawili, la kwanza liko hapa Korogwe, lingine liko kwa Mkapa. Sasa na mimi nisingependa kuwa na maneno mengi, lakini ndugu mgeni rasmi, niseme tu kazi kubwa inafanywa na serikali yetu ya awamu ya sita katika kuboresha miundombinu za huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya afya. Na Mheshimiwa Rais akiwa mmoja ndani ya taifa letu anaguswa na masuala mbalimbali ya kina mama na watoto. Na sisi leo hii tukasema iwe ni siku ya kuenzi yale mema na mazuri ambayo Mheshimiwa Rais kupitia serikali yake ya awamu ya sita anayafanya kwa Watanzania na hususan kwenye kundi la kina mama na watoto. Sisi akina mama na wakina mama ndio walezi wa jamii zetu, sisi ndio wajenzi wa taifa. Kwa maana ukizungumzia watoto wanatoka tumboni mwetu, ndio wakina baba wanatusaidia kuwatunga hawa watoto, lakini ikija kwenye swala la kulea linafanywa kwa asilimia kubwa sana na wakina mama. Kwa hiyo tumefanya hili tukio mahususi kabisa kumsemea Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Rais ambaye ni rais wa kwanza mwanamke kutokea kwenye historia ya Tanzania, na ameibeba ajenda ya mwanamama, mama na mtoto. Kwa hiyo hili tukio sio tukio tu la kutembea, na ndio maana tumesema kauli mbiu yetu ni mwendo wa mama, ambao mwendo wa mama inaweza kuwa na tafsiri nyingi, lakini sisi tafsiri ambayo tunakwenda nayo ni mwendo alioanza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan siku aliposhika hatamu ya nchi yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na jinsi alivyokuwa shupavu katika kuendesha gurudumu la maendeleo kwa wananchi. Kwa hiyo leo hii wakina mama wenzangu wa Korogwe, tukitoka hapa tukirudi huko majumbani kwetu, tuwe mabalozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mwendo ameanza vizuri, mwendo atauendeleza, na sisi ndugu mwenyekiti, kwa sababu pia wewe ni mlezi wa wanawake wote nchini Tanzania, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ni kuahidi Korogwe wanawake wote, hakuna hata change na baki, tuko pamoja na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Na sisi kama viongozi wa serikali na wa chama tutamsemea bila kuchoka, kwa sababu kazi kubwa anayoifanya tunaiona, lakini tunajivunia tunaye mama anayetuelewa hata sisi viongozi wanawake. Kwa sababu tumepata nafasi hiyo, kwa nini tusimsemee? Kwa nini tusimshike mkono Mheshimiwa Rais? Kwa nini tusimtie moyo? Kwa hiyo hilo jukumu kwa Korogwe mama, relax, sisi tumelibeba na tutalishikilia bango mpaka kieleweke. Kwa hiyo leo hii kuna matukio mbalimbali yatafanyika hapa. Nadhani BMO na TMO wameelezea kwa upana wake, na niendelee kusisitiza kwa kina mama wajawazito, serikali yenu imesogeza huduma za afya kwenye maeneo yenu. Kwa hapa Korogwe mji hakuna kata ambayo haina huduma ya afya. Mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi wilaya upo, makofi mengi kwake, yeye ni shahidi. Tutazungumza mengine ya huduma na kadhalika, lakini miundombinu ipo. Tunasogeza huduma karibu nanyi ili sasa muweze kutumia hii miundombinu kwa ajili ya kujenga afya zenu. Hatutarajii baada ya tukio la leo tunasikia kina mama mmeamua kujifungua nyumbani. Sio salama, sio salama. Tujifungue kwenye vituo vya afya, kwenye mazahanati, kwenye hospitali ya wilaya, lakini tushirikiane na watoa huduma wa kijamii kwenye maeneo yetu. Lakini pamoja na hayo tuzingatie masuala ya lishe. Lishe oye! Ili tusizae watoto ambao wana vichwa vikubwa, migongo imepunguka, tunakosa vitamini. Kwa hiyo haya yote tutaelezea leo kwa undani yake, na kuna huduma ambazo zinatolewa. Tuchangie damu, tujipime presha, tuwe na utamaduni wa kupenda kujua hali za afya zetu, kwa sababu bila kuwa na afya njema hatuwezi kujenga uchumi mkubwa wa nchi yetu, na hatutaweza kushiriki kwenye masuala ya kujenga uchumi na masuala ya kimaendeleo kwa ajili ya nchi yetu. Lakini pia usipokuwa na afya njema, kigodoro hichi si ngoma mnacheza, utacheza huko kitandani? Haiwezekani. Kwa hiyo tuzingatie masuala ya afya, na sisi Endelevu. Huu ni mwanzo tu, na nishukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba tumeanza kwa nguvu kwa kishindo hiki, kwa maana tunapoelekea tutaendelea kuboresha na kuwa vizuri zaidi. Baada ya kusema haya machache, naomba nitumie
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.